Zaburi ya 127 na mstari wa 3. Maandiko nasema, tazama wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Tazama wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Tunabariki hawa watoto kwa sababu ya baraka zile saba nilizozitaja pale. Amen. Amen. Kwa nini tunabariki watoto? Nimewaelekeza kitu gani kinatokea. Ni shauku iliyoko ndani ya moyo wangu kwamba vile vitu ambavyo wewe ulivikosa ukiwa mtoto, mtoto uliye naye asivikose. Baraka ambazo ulizikosa ukiwa mtoto, mtoto uliye naye asizikose. Amen. Kila mmoja funika macho. Nitaomba kwa ajili ya watoto wote walioko hapa. Kila mmoja funika macho. Na wewe uliyeko huku nyosha mikono yako kuelekea watoto. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya watoto hawa ambao wamepita mbele hapa pamoja na wazazi wao. E Bwana, ninasimama kama kuhani kwenye madhabahu hii nikiwabariki watoto wote waliopita hapa mbele. E Bwana, ninaomba ukawatunze katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, ninakuomba ukawatenge na uharibifu wa giza wa kila namna katika jina la Yesu. E Bwana, ninakuomba ukaziwishe neema za kila namna zilizoko ndani yao katika jina la Yesu. Ninaomba e Bwana, neema ya ustawi na kuongezeka ikawe kwenye maisha yao katika jina la Yesu. E Bwana, ninakuomba baraka ya nguvu za kiroho ikawe juu yao katika jina la Yesu. Hawatakuwa dhaifu katika kizazi chao, hawatashindwa na uovu na ubaya katika kizazi chao katika jina la Yesu Kristo. Baraka za wingi wa siku zikawe juu yao katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ukawashibishe kwa wingi wa siku. Hawatakufa na kukatizwa kabla ya nyakati zao, hawatakufa kabla ya siku zao katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa yanayoitwa magonjwa ya utoto hayatakuwa fungu lao. Magonjwa yanayoitwa magonjwa ya ujana hayatakuwa fungu lao. Magonjwa yanayoitwa magonjwa ya uzee hayatakuwa fungu lao katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, ninaomba baraka ya maongezeko na baraka za maongozi. Ukawaongoze katika ujana wao, ukawaongoze katika utoto wao, ukawaongoze nyakati zao zote. Nyakati zao zote zitakuwa za kustawi, zitakuwa za kuwa watu wakuu katika jina la Yesu Kristo. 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 Amen. Amen. Mzazi, kama mzazi una watoto wawili au watatu, wazazi wenye watoto wawili mpaka watatu, nyosha mkono. Amen. Amen. Mungu awabariki. Amen. Basi nitawabariki tu kwa namna hii. Amen. Esther. Wow. Anaitwa, naomba unisaidie kusoma majina hapo mke wangu. Esther ni upi? Esther ni hapa. Precious hapa. Jina nani? Gladi nani? Grace. Nani? Grace John yuko wapi? Wow. Alafu Doreen. Alafu Ian. Epi yuko wapi? Epi. Wow. Epi. Njoo hapa. Njoo hapa Epi. Dada mzuri, eh? Alafu anayefuata
Ian na Ivan.
Ivan na Ian. Alafu wow, barikiwa. Nani?
Arabella,
Arabella. Wow.
Praise.
Praise. Wow. Alafu
Unaitwa nani mtoto?
Joseph. Joseph John akuandikwa. Amen. Barikiwe. Nani nafuata? Baraka na Nasi. Amen. Na mtoto mzuri.
Mtoto mwingine. Amen. Na mwingine. Amen. Amen. All right. Mungu awabariki. Najua mtoto mwingine ana ndevu. Amen. Amen. Naomba jina la kwanza.
Esther Bernard.
Esther Bernard, katika jina la Yesu umebarikiwa. Precious David umebarikiwa katika jina la Yesu. Nani? Gladness nani? Gladness Paul umebarikiwa katika jina la Yesu. Na anayefuata, naomba jina anayefuata. Nani? Jina. Nisomee jina huko. Nisomee kwenye list.
Hapa kwangu
No, yuko sahihi. Yaani wewe soma jina. Nani?
anapata Praise na Arabella. Sasa kwa nimewashika.
All right. Grace umebarikiwa katika jina la Yesu. Ukawe dada mzuri kwa jina la Yesu. Doreen umebarikiwa katika jina la Yesu. Happy umebarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Ian, is this Ian? Ian umebarikiwa katika jina la Yesu. Ivan umebarikiwa katika jina la Yesu. Nani?
Joseph.
Joseph umebarikiwa katika jina la Yesu. Na macho yako yatakuwa sawa katika jina la Yesu Kristo.
Praise.
Praise. Praise katika jina la Yesu umebarikiwa. Maisha yako yajae praise. Arabella umebarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Weka hapa mkono. Uzao wako ukawe hodari katikati ya watu katika jina la Yesu Kristo. You are blessed beyond the measure. Katika jina la Yesu uzao wako ukawe hodari. Umebarikiwa kwa jina la Yesu. Baraka umebarikiwa katika jina la Yesu. Hautakuwa mnyonge, hautakuwa mchache. Nguvu za Mungu zitakuwa kwako katika jina la Yesu. Nance umebarikiwa katika jina la Yesu. Nenda ukang'ae, nenda ukawe bora katika jina la Yesu. Amen. Wazazi na Freddy. Mtoto Freddy umebarikiwa kwa jina la Yesu. Nenda ukaongezeke, nenda ukawe mkuu katika jina la Yesu. Amen. Mama Baraka ubarikiwe katika jina la Yesu. Amen. Now ni maombi ya wazazi wote tulioko mbele hapa. Sorry. Amen. Mithali 22 mstari wa 6. Maandiko ili ni agizo kwa wazazi, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Mzazi uliyepita mbele sema, mimi kama mzazi na mlezi. Paza sauti yako, mimi kama mzazi na mlezi nitamlea mtoto katika njia ya Bwana, nitamleta nyumbani mwa Mungu kila wakati. Hakuna kitakachonizuia, hakuna kitakachonikatisha tamaa. Katika jina la Yesu Kristo nitamlea mtoto katika njia impasayo hata atakapokuwa mzee, katika jina la Yesu, hata atakapokuwa mzee, katika jina la Yesu. Isaya 54 mstari wa 13 anasema, na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Sema, kwa sababu Bwana ameniamini kunipa mtoto huyu, kwa sababu Bwana ameniamini kunipa watoto hawa, mikono yangu haitamfunza mtoto kinyume na maagizo ya Bwana. Mikono yangu, sauti yangu, matendo yangu yatamfunza mtoto sawa na maagizo ya Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwenye kitabu cha Yoeli sura ya kwanza mstari wa 3 anasema, waarifuni watoto wenu habari yake, watoto wenu wakawaambie watoto wao, na watoto wao wakakiambie kizazi kingine. Huu ni wajibu wa mzazi. Waarifuni watoto wenu habari yake, yani habari ya Mungu, na watoto wenu wakawaambie watoto wao. Maana hiyo ni kazi yenu kuambia watoto wako, kazi ya kuwafundisha watoto wao, hiyo ni kazi yako. Na watoto wao wakakiambie kizazi chao. Na kwa sababu huu ni wajibu, sema mimi kama mzazi, mimi kama mzazi nitamfundisha mtoto wangu siku zote, nitamfundisha na kumjulisha mtoto wangu siku zote kuwa Mungu umetupa wokovu, Kwa njia ya Yesu Kristo. Na nitawaagiza watoto wangu wawafundishe watoto wao kushika huyu Mungu na kushika uokovu. Nitakuwa mwaminifu kwa Mungu na nitakuwa mwaminifu kwa sheria za Mungu na nitakuwa mwaminifu katika kuwaarifu watoto wangu habari za Mungu wangu katika jina la Yesu. Wazazi, mmebarikiwa kwa jina la Yesu. Neema ya Mungu haitawapungukia. Neema ya Mungu haitaondoka kwenu. Neema ya malezi na kulea vizuri itakaa ndani yenu katika jina la Yesu Kristo. Na kila mtu aliyeko hapa, inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Inawezekana kabisa haujawahi kupata nafasi ya kubarikiwa. Ninasimama leo kama kuhani na baba yako katika imani. Ninayabariki maisha yako katika jina la Yesu. Nasema tena, ninayabariki maisha yako katika jina la Yesu. Nasema tena, ninayabariki maisha yako katika jina la Yesu. Maisha yako yatatunzwa na Mungu kwa jina la Yesu. Ninakutenga mbali na uharibifu wa giza katika jina la Yesu. Ninauisha kila neema ya Mungu ndani yako kwa jina la Yesu. Maisha yako yatastawi katika jina la Yesu. Nasema tena, maisha yako yatastawi katika jina la Yesu. Nasema nguvu zako za kiroho zikaongezeke kwa jina la Yesu. Ukashinde dhambi kwa jina la Yesu. Ukashinde uovu kwa jina la Yesu. Kwenye kila eneo la maisha ukashinde kwa jina la Yesu. Utakapoenda ofisini ukashinde kwa jina la Yesu. Utakapotafuta kazi ukawe mbele kwa jina la Yesu. Utakapokuwa kwenye ofisi ukawe juu katika jina la Yesu. Nenda ukashinde katika jina la Yesu kwa nguvu za kiroho zilizo ndani yako kwa jina la Yesu. Nasema siku zako hazitakuwa chache kwa jina la Yesu. Hautakufa kabla ya wakati wako kwa jina la Yesu. Ninakubariki kwa wingi wa siku kwa jina la Yesu. Ninakubariki kwa wingi wa siku kwa jina la Yesu. Ninakubariki kwa neema ya kuongozwa na Bwana kwa jina la Yesu. Hautajikwaa kwenye maisha. Sauti ya Mungu itakuwa ndani yako. Itakuongoza kila uendapo. Itakuongoza utokapo. Itakuongoza uingiapo. Kila mahali utakapokwenda Bwana atakuongoza katika jina la Yesu Kristo. Na neema ya kulea wengine ikae ndani yako. Neema ya kulea watoto wako iwe ndani yako. Neema ya kutunza watoto wako iwe ndani yako. In the name of Jesus. You are blessed in the name of Jesus. Paza sauti ya amen. Mungu awabariki wazazi na Mungu awabariki nyote kwa jina la Yesu. Mnaweza mkarudi kuketi. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana na Yesu.